Bao mbili. Mechi kwanza umeionaje? Maanake mmeuonesha mpira mkubwa sana leo.
Ya mpira, mechi kwanza ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. No hard injury so far, lakini naweza kusema kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw, lakini pia kuna bahati pia. Kwa hiyo naweza nikasema leo klabu ya Simba wamepata bahati, sio kwamba wamecheza mpira mzuri kihivyo kutuzidi sisi. Nadhani kila mmoja ameona mpira, tumeonyesha kiwango kizuri, tulikuwa kwenye piki nzuri. Dodoma Jiji ile ambayo mashabiki walikuwa wanaitamani kuiona, of course leo wameanza kuiona, na hii ni kama salamu aina hiyo ya mpira. Vilabu ambavyo tunakuja kuvifuata baadaye, ambao wanakuja nyumbani kwetu wajiandae vizuri sana, kwa sababu tumeamua sasa kurejea kwenye ligi. Tuna benchi jipya la ufundi, nadhani kila mmoja ameona kile ambacho amekifanya. Timu imeweza kuchange ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo tunaamini kadri mwalimu atakavyokuwa anazidi kukaa na kikosi, timu itazidi kubadilika zaidi.
Na umegusia swala la bahati. Wewe unaamini leo timu bora imepoteza mchezo?
Yeah, of course. Leo timu bora imepoteza mchezo. Kila mmoja ameona. Tunawafahamu Simba, tunawafahamu Dodoma Jiji. Kwa kipindi kidogo hatukuwa kwenye ile momentum yetu ambayo tumekuwa tukizoea kuwa nayo. Lakini leo tumeweza kurejea mchezoni. Kila mmoja ameona. First half tulikuwa kwenye mchezo mzuri sana, tulikuwa na confidence ya kutosha, lakini second half ile penalty imeweza kutushushia kidogo morali, na wao Simba ikawaongezea wakaja wakapata goli la pili, lakini naamini bila ile penalty tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi. Lakini kubwa ni kwamba kila mmoja ameona Dodoma Jiji we are back, tumerudi kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu. Malengo yetu ni yale yale msimu huu, kumaliza ligi kwenye nafasi 4 za juu. Kwa hiyo wale ambao wameshikia nafasi zetu wajiandae kuziachia.
Tumeona performance ya Hassan Nasoro Maulid, Salmini Idi Hoza, Cleophas Mkandala kwenye eneo la midfield. Wameonyesha kiwango bora sana. Dodoma mnajivunia kwa kiwango gani na unazungumziaje uwezo wa hawa nyota wakikabiliana na miongoni mwa viungo bora kabisa kutoka watu kama kina Chama, kina Erasto na mtu kama Mzamiru Yassin?
Yeah, Dodoma Jiji sisi kwanza tumekuwa tuko vizuri sana kwenye scouting ya wachezaji, kuanzia kwenye eneo la usajili. Ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma Jiji, tuna wachezaji wazuri wenye average ya kawaida, wachezaji ambao si rahisi mtu kuweza kuwaona, lakini kitu ambacho anakifanya uwanjani ndio mtu anakuja kuona why huyu yuko Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza tunajua jinsi ya kusajili, lakini pia tunajua jinsi ya kuvilea vipaji vya wachezaji. Cleophas Mkandala, yes, leo ameonyesha kitu kikubwa sana kuliko asilimia kubwa ya wachezaji wa timu pinzani. Hassan Nasoro leo pia alirejea mchezoni.
Aliwapoteza pale kati.
Of course tumeona Hassan Nasoro pia, Salmini Hoza. Naweza nikasema morali ya wachezaji wetu ilishuka kwa kiasi kikubwa, ndio maana pia pale nyuma tukawa kidogo hatujakaa vizuri, lakini we are back, morali imerudi. Nadhani mwalimu huyu mpya Masud Juma kuna kitu amekiongeza kwa wachezaji. Morali kwanza imekuwa iko juu, lakini pia ndani ya muda mfupi sana ameweza kubadilisha kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini kadri anavyozidi kukaa na wachezaji na mechi zinazokuja, tunatoka hapa Dar es Salaam tunarejea nyumbani kukutana na Mbeya Kwanza siku ya tarehe 13. Wajiandae aisee, kwa lile mbuga ambalo limeonekana pale, waje vizuri, kwa sababu hatuna mchezo na timu yetu ambayo tunakutana nayo huko mbele.
Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kusema Simba wamshukuru Mungu leo.
Yeah, of course Simba wanatakiwa kwanza watalala na viatu, lakini wanatakiwa wakapike sadaka, kwa sababu yani leo ilikuwa sisi tunakula nyama ya Simba huku tunashushia na wine ya zabibu, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwetu, ikawa iko kwao, na good luck pia tumemalizana. Ingekuwa bado kuna mchezo mwingine wanakuja nyumbani, nadhani wangekuwa na cha kusimulia.
Na tumalize, umegusia uwepo wa kocha Masud Juma Irambona. Hajaonekana kwenye bench. Tatizo nini? Kuna mambo hayajakamilika?
Yeah, of course unajua yule ni raia wa kigeni. Kwa hiyo ili afanye kazi nchini kuna taratibu ambazo wanatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo yako mambo ambayo tunaendelea kuyashughulikia, migration, na leo tulifikia kwenye hatua nzuri, lakini mwishoni kabisa mambo kidogo ya mtandao ukawa umekaa vibaya kwa watu kupata kibali, lakini next game mtamuona kwenye bench.
Shukrani sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.